Bana,
Tuko Kariakoo au tuko wapi?
tuko bwana sasa utanitoa tena rafiki yangu. Wewe utanitoa. Sasa bwana
Ndio.
Eh.
tumerudi Kariakoo tena.
Kale tumerudi tena.
Ndio.
Awamu ya pili hiyo.
Sasa rais akazungumza nao.
Lingine sasa unajua kule.
Kumbe jana rais akatusanua bwana.
Sikiliza hiyo.
Akatuambia jamani, akawaambia pale wafanya biashara, naombeni wafanye biashara na serikali tushirikiane katika maeneo yote, miundo mbinu, uendeshaji na ulipaji kodi. Tusipolipa kodi itakuwa hasara kubwa kwa taifa. Nyinyi wafanyabiashara wengi wadogo na wakati mnakwepa kulipa kodi. Tukifanya hivyo nchi yetu inakuwa omba omba. Alafu baadaye mnakuja kumlaumu, mnasema oh, rais anakopa.
Anakopa sana.
Sasa nasema hapa, anasema pia tupunguze nchi yetu kuingiza kwenye mikopo, maana tunakopa kujenga na kutengeneza nchi, alafu bado watu wanasema serikali yetu inaongoza kwa kukopa.
Eh. Nchi ina madeni.
Nchi ina madeni. Sasa tufanyeje? Hao watu wanatuvizia, tumelala usiku wanaenda kuchoma soko, tufanyeje yani?
La kufanya lipo.
Lipi?
Ni wao kuwatoa kafara.
Ndio hivyo sasa, lakini sasa
Yaani wao wawe mfano kwa taifa. Asisubutu mwingine.
Kwani ilikuwaje mpaka akasema hivyo? Hebu nini kimfanya akazungumza hivyo?
Si ndio alikuwa anawaambia kuhusiana na swala kwamba walichogundua kwamba mpaka wakachoma.
Hebu tupe kipengele, maana kama tuliongea juu juu, hebu rudie hicho kipengele. Leo tunakaa Kariakoo jamani. Hebu tafuta ya mizigo iliyokutwa na fedha.
Eh.
Haya, akitolea mfano kilichotokea kwenye jengo lililoporomoka Kariakoo juzi.
Ituume zaidi. Yaani kitu kingine. Hebu weka hisia bwana Zembwela hapo.
Ehe.
Na tayari mimi na hasira tokea jana.
Sikilizeni mfano Mheshimiwa Rais anautoa huo.
Sikia hiyo.
Anasema Mheshimiwa Rais, jengo lililoporomoka juzi kati hapa Kariakoo, ajali hiyo imewezesha serikali kubaini mchezo mchafu wa wafanyabiashara wa Kariakoo wa kurundika shehena ya mizigo katika majengo ambayo hayana uwezo, jambo ambalo linahatarisha usalama wa watu na mali. Na Mheshimiwa Rais wala
Hiyo ni kurundika. Endelea Chomvi, hiyo ni kurundika.
Eh.
Luka hapo, tafuta sehemu.
kurundika watanunua gazeti.
Wengine watanunua gazeti la Mwananchi. Tafuta sehemu.
Somo jingine tuliliona la haraka na pengine ndilo kwa wakati ule lilileta mzozo kwa wafanyabiashara wa Kariakoo.
Ndio.
Twende taratibu hapo, rudia.
Somo jingine tuliloliona kwa haraka na pengine ndilo kwa wakati ule lilileta mzozo kwa wafanyabiashara wa Kariakoo ni mali inayofichwa mule ndani na pengine bila kulipiwa kodi.
Dharau tu.
Sasa Mheshimiwa Rais, kama ulikuwa ukijui kingine, Mheshimiwa Rais,
Nini tena? Nini tena?
Anapuliza.
tuna majengo tunayajua yako pale Kariakoo.
Wewe tulia. Ndio.
Eh.
Na sisi sio tunayajua sisi, hata vijana wako wateule wako wanayafahamu.
Na vijana wake wanajua. Vijana wake asema vijana wake.
Na hapa katikati tulishasema jengo lile, na bahati nzuri vijana wako wanalinda. Juzi kuna watu walitaka kuvunja jengo lao wenyewe. Mheshimiwa Rais, yupo mteule wako kabisa akasimama kati kuhakikisha jengo lile alivunjwa. Sasa kwa bahati mbaya huyo mteule asichokijua, ile kamati ya waziri mkuu ambayo imepita imeliorodhesha lile jengo katika moja ya majengo ambayo ni hatarishi.
Hatari. Hapo.
Yeye huyo mteule wako amemwita mmoja ya wamiliki ambao yeye alitaka kulivunja, akamtisha, akamwambia alivunja na akamweka ndani.
Akasema livunjwe hili.
Mteule wako Mheshimiwa Rais. Leo tunazungumza kwa sababu
Na sasa
Mungu si Asumani kwenye listi.
tunazungumza Kariakoo. Mungu si Athumani. Kwenye listi ile ambayo kamati ile inapitia, kamati ile yote inapitia majengo, jengo lile nayo limeorodheshwa na ripoti iko tayari.
Na ripoti iko tayari nasikia. Right?
Mheshimiwa Waziri Mkuu jana amesema wako tayari Mheshimiwa Rais kuja kukukabidhi hiyo ripoti. Sasa mteule wako kabisa alimchukua mmoja wa wamiliki akamwambia OCCID wa Msimbazi, mweke ndani huyu.
Si alikuja kulia hapa dada.
Alikuja kule ndio, mweke ndani. Huyo mtu aliwekwa ndani, akawekwa ndani huyo mtu.
Nakumbuka ilipokuwa unajua
Ngoja nizungumze na Mheshimiwa Rais leo anisikilize.
maliza.
Kariakoo hiyo.
Akawekwa ndani kwa maagizo ya huyo mtu, ya mteule wako. Na baada ya kutolewa ndani, nginja nginja, yule mtu akabebwa nginja nginja, akapelekwa mpaka kwa yule mteule. Yule mteule akampa vitisho vya hali ya juu. Akamwambia, wewe nani alikwambia hilo jengo ni bovu?
Mama yangu we.
Nani alikwambia? Yule mmiliki mwenyewe, yeye ndio wao ndio wenye jengo na wao ndio wanajua.
Nani alikwambia? Akaambia mimi ndio mmiliki, mimi ndio nasimamia, mimi ni msimamizi.
Simamia.
Leo na kesho likianguka lile jengo nitakuja kupigwa mimi pingu, sio wewe mkuu.
Lawama ile. No.
Akaambia wewe nani alikwambia? Sisi tutasema hilo jengo limeanguka nini lenyewe tu, sio kwamba wewe utapigwa pingu.
Halo. Hatari sana.
Mheshimiwa Rais, leo tunakwambia haya mambo ili ujue, lakini wakikaa huko na pretend hao wateule, ukiwaona kwenye mitandao na picha wanakuweka, wanajifanya wao ni watu wa nini kila kitu, lakini mambo yanayofanyika chini tuulize sisi minyama.
Kako.
Mheshimiwa Rais,
Wale wenye lile gorofa na
Eh bana sikia.
leo
wao.
Eh bana.
tumeamua kusema na kwa sababu tuko Kariakoo tunasema.
Sikiliza bana. Chumvi.
Chumvi
Tumalize, sikia
Tumalize, twende
basi basi basi.
bado.
bado twende, maana sasa hayo mambo, maana
Sema hapa, anzia hapa. Anzia hapa. Njoo hapa. Twende hapa. Ile limepita. Ili hapa lile.
ili Sasa Mheshimiwa Rais amerudi tena, amesema tumepata somo la jinsi biashara inavyoendeshwa pale Kariakoo.
Chumvi.
Kama jengo lina uwezo wa kuchukua mzigo tani 250, lakini zimekutwa tani 800, hivyo kwa vyovyote vile lisingeweza kubeba hilo jengo moja. Nina uhakika majengo yote yako vile vile.
Yaani mara tatu zaidi ya uwezo.
Kurasa za magazeti.